Turkana Imeungana Na Dunia Kuadhimisha Siku Ya Wakimbizi Duniani. Hafla hiyo ikiongozwa na Katibu Mkuu katika Wizara ya Uhamiaji Profesa na Balozi Julius Bitok. Akiadhimisha sherehe za siku ya wakimbizi, Bitok alisema kuwa serikali itahakikisha kuwa wakimbizi wote nchini wataishi kwa usalama na kuahidi kuboresha maisha ya wakimbizi. Hebu na tupate alichokisema.
Kenya ikiwa ni mojawapo ya nchi zinazoongoza katika juhudi za kuwalinda wakimbizi, Kaunti ya Turkana kwa ushirikiano na serikali kuu na Umoja wa Kimataifa iliadhimisha Siku ya Wakimbizi Duniani. Wakiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uhamiaji Profesa Julius Bitok, viongozi mbalimbali walitoa ahadi za kuchukua hatua za kuboresha hali ya maisha kwa wakimbizi wote wanaoishi nchini Kenya kwa kuimarisha usalama na kujenga miundombinu ya kudumu katika kambi mbalimbali.
Stands proud in its commitment to upholding the principles of humanity and compassion. We believe that every individual, irrespective of their nationality, race, religion, gender, has the right to seek for safety and protection. Today, we reaffirm our unwavering dedication and commitment to support refugees and ensuring their dignified existence within our borders. Ladies and gentlemen, to address the challenges faced by refugees, we have witnessed the collaborative efforts of the Ministry of Interior and National Administration through my State Department.
Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai alisema kuwa serikali ya kaunti imeshirikiana na shirika la UNHCR kutekeleza wazo la kuunganisha wakimbizi na jamii zinazowahifadhi. Huku ahadi mbalimbali zikitolewa na viongozi, wakimbizi nchini Kenya wanatoa pumziko la furaha kwa matumaini ya maisha bora siku za usoni.
The county government stands firmly by your side. We are fully aware of the immense challenges you have endured, and we recognize the need for us to come together in solidarity, fostering an environment of inclusivity and understanding. Our commitment to supporting refugees has been exhibited through our assurances to UNHCR. We have continuously expressed our readiness to partner in ongoing projects and our willingness to allocate additional land to accommodate any increase in the number of refugees.
Wakati wanasema siku ya wakimbizi ni siku kama ya kudharau watu, kuona watu kama wafai, lakini kwa sasa nimeelewa kama ni kitu kizuri, kwa sababu ni wakati mtu nawe unaonekana duniani, unaonesha vitu ambaye unaweza kufanya. Pengine kuna kitu tumekutana hapa Kenya hakuna, hapa Turkana hakuna. Tumewaonesha Waturkana, Waturkana nao wametuonesha. Hata inawezekana siku ya leo tunakutana na wageni na marafiki ambao hatujui.
David Alex, Runinga ya Look Up.